Karibu sana mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu pendwa ya Mwalimu Deus M. Ndololo. Mwalimu na kocha Deus M. Ndololo. Huyu Deus ni mwalimu na vile vile ni kocha. Tofauti kati ya mwalimu na kocha ni kwamba kazi ya mwalimu ni kukufundisha na kazi ya kocha ni kukufundisha. Lakini tofauti yao inakuja pale ambapo mwalimu anapokufundisha ana uwezo wa kukuacha ukaendelea na mambo mengine. Lakini kocha anapokufundisha huhakikisha anaambatana na wewe bega kwa bega, hatua kwa hatua, ili kuhakikisha na kujiridhisha kweli ya kwamba yale ambayo amekufundisha umeyaweka katika kazi. Kwa maana hiyo mimi najiita ni mwalimu na vile vile ni kocha. Nashukuru kwa kukaribia chaneli hii na kutaka kujifunza mambo ambayo nimepanga kushiriki na wewe. Kubwa zaidi kabisa kuliko yote, mimi huwa ninafundisha kwa kufuata misingi ya Biblia, kwa sababu ninaamini mtu yoyote yule, hata uwe na mafanikio makubwa namna gani, kama mahusiano yako na Mungu yatakuwa hayako vizuri, basi utakuwa hamna unachokifanya. Work done yako inakuwa work done is equal to sifuri, yani nguvu unayoitumia kufanya kile kitu kwangu mimi huwa naiita ni kupoteza muda. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Amani iwe nanyi. Leo nitafundisha mambo ambayo yanamfanya kijana ashindwe kufanikiwa. Mambo ambayo yanamfanya kijana ashindwe kufanikiwa. Mafanikio ni nini? Mafanikio ni nini? Kwa tafsiri yangu mimi, mafanikio ni kufikia mwisho wa kile ulichopanga kukifanya. Mafanikio ni kufikia mwisho wa kile ulichopanga kukifanya. Mfano, unataka kumtumia message Johnson. Johnson yuko Dar. Umechukua simu yako, ile umeituma message ikamfikia Johnson, hapo tayari unakuwa umefanikiwa. Hiyo ndiyo tafsiri halisi ya neno mafanikio, kutimiza kile ambacho umepanga kukifanya. Sasa kwa nini vijana wengi katika kizazi hiki wanashindwa kufanikiwa? Nitakuwa na pointi ama niseme nitakuwa na vipengele ambavyo kama utaviepuka hivi vipengele au kama na wewe ni mmoja ambaye unavifanya hivi vipengele, na kushauri amua kuviacha muda huu ili kusudi uweze kuyafikia mafanikio makubwa ambayo Mungu amepanga uyafikie. Praise the Lord. Jambo la kwanza ambalo linamfanya mtu ashindwe kufanikiwa ni kufikiria kama ambavyo wengine wanafikiria. Naomba nirudie. Jambo ambalo linamfanya mtu mmoja ashindwe kufanikiwa, jambo ambalo linamfanya kijana ashindwe kufanikiwa ni kufikiria kama wanavyofikiria wengine. Tukisoma kwenye Biblia kuna habari ya bwana mmoja anaitwa Lazaro. Huyu bwana alikuwa ni maskini sana, maskini sana. Na Biblia inaeleza kwamba alikuwa anapelekwa kwenye nyumba moja ya tajiri mmoja kwenda kuomba pale vitu, kubeg, kuomba vitu. Na maandiko yanamtaja huyu Lazaro ya kwamba maandiko yanasema alitamani kushibishwa kwa makombo yanayoanguka katika meza ya yule tajiri. Sasa basi tunajifunza nini juu ya hili andiko? Mambo ya kujifunza ni kwamba huyu maskini hakufikiri zaidi ya kile ambacho alikuwa anakiona. Maandiko yanasema alitamani kushibishwa kwa makombo yanayoanguka katika meza ya yule tajiri. Rafiki, nina maneno machache juu yako. Kitu ambacho kilikuwa na uwezo wa kutransform, kubadilisha maisha yake huyu maskini, ni namna ya kubadili mtazamo wake, mentality yake, na kumfanya aanze kufikiria Aanze kutamani chakula. Kwa nini asitamani chakula? Kwa nini asitamani mavazi? Kwa nini asitamani kuwa na uwezo kama aliyokuwa na utajiri na anatamani makombo? Kwa sababu ufahamu wake uliishia kwenye makombo. Ufahamu wake uliishia kwenye vile vitu ambavyo tajiri amevitumia na ameona havina thamani na amevitupa chini. Kwa hivyo yule maskini ndio akaanza kuvitamani vile vitu. Hii ina maana kwamba vijana wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kutamani mishahara ya wengine. Unakutana na kijana anatamani, ndio ana ndoto kubwa kubwa kabisa katika maisha yake, lakini anatamani kukipata kile ambacho anapata mwingine. Anaishia kutamani mshahara wa mtu. Nisikilize kwa makini kitu ninachokifundisha, kwa sababu kitabadilisha maisha yako, kinakwenda kuchange your lifestyle. Siku ambayo utabadilisha mtazamo wako, utabadilika namna ya kufikiri kwako, utaanza kutamani si kulipwa mshahara, utaanza kutamani kuwa na mafanikio makubwa, utaanza kutamani kujenga nyumba, utaanza kutamani kufungua kampuni. Ndiyo siku ambayo utajikuta ufahamu wako unapaa zaidi na wewe unaanza kuwa na mafanikio makubwa. Kwa definition yangu mimi, nini maana ya mshahara? Mshahara ni upofu ambao mtu anapewa, ni upofu ambao mtu anapewa na bosi wake ili kusudi aendelee kutimiza lile lengo ama kusudi ama mipango ya bosi wake. Mshahara ni upofu ambao mtu anapewa ili kusudi aendelee kutimiza kusudi la bosi wake. Sasa ukiishia kutamani mshahara unaopata, ukiishia kutamani makombo unayoyapata kutoka kwa tajiri wako, ni uthibitisho wa kuwa maisha yako hayawezi kubadilika, maisha yako yatachelewa sana kufanikiwa, na kama hutakuja kuchukua maamuzi, utabaki na utakufa maskini kama ambavyo alikufa Lazaro. Sasa nikufundishe jambo moja ambalo linaweza likabadilisha maisha yako na ukawa bora zaidi. Kama umeajiriwa mahara muda huu, kuanzia sasa anza kufikiria na wewe ni vipi utakuja kuajiri watu. Anza kufikiria na wewe ni vipi utakuja kuwa sababu ya mafanikio kwa wengine. Ukiishia kutamani mshahara, ipo siku utaupata huo mshahara, lakini utakufa ukiwa maskini. Fuatilia orodha ya matajiri wote duniani. Fuatilia orodha ya matajiri wote duniani. Hakuna tajiri hata mmoja ambaye ameajiriwa. No. Kila tajiri unayemuona ni tajiri ambaye alianza kitu chake, alianza mradi wake, alianza biashara yake. Matajiri wote ni watu ambao walianza miradi yao. Sasa vijana wengi wanaferi kwa sababu wanaishia kutamani mishahara. Vijana wengi wanaferi kwa sababu hawaoni zaidi ya mishahara. Ndicho kitu kinachoangusha vijana wengi. Kama wewe ni kijana, nikusisitize, hatua ya kwanza unayotakiwa kuifanya ni kuhakikisha kuanzia sasa unabadilisha mentality yako, mtazamo wako, na unaanza kufikiria kama bosi wako, kama mwajiri wako. Ona ya kwamba wewe ndiye umejiajiri kwenye hiyo kampuni. Ona ya kwamba unaenda kujiajiri, na ile fedha unayoipata anza kuitumia vizuri. Anza. Rafiki yangu mmoja akaniambia, Deus, siku zote ukitaka kuwa na mafanikio makubwa kwenye maisha yako, kuwa na mikakati ya muda mrefu. Kama unapokea 100,000 sasa hivi kwa mwezi, 150,000 ama 100,000, hakikisha unatenga kiasi fulani kwa ajili ya akiba. Na ile akiba baada ya muda fulani, aidha ni mwaka, miaka miwili, itakuwa imeongezeka. Kwa hivyo baada ya kuongezeka, hakikisha hiyo akiba Unaitumia kuwekeza katika biashara nyingine. Siku zote mto ambao bahari kwa nini haikaukiwi maji ni kwa sababu ina mito mingi sana inayoijazia maji. Mo Dewji aferi katika maisha yake, ama Mo Dewji anazidi kufanikiwa katika maisha yake kwa sababu ana miradi mingi, ana vitega uchumi vingi ambavyo vimekuwa vikimuinua kila siku. Amekuwa na uwezo wa kuuza pipi, amekuwa na uwezo wa kuuza mo chungwa, mo bomba, mo kora, mo energy, mo drink. Kwa sababu hiyo imempelekea yeye kuendelea kuwa bora kila siku. Amewekeza sehemu mbalimbali. Akiferi huku, huku ananasa fedha. Akishindwa huku, huku anafaulu. Mpendwa msikilizaji unayenisikiliza muda huu, uliyepata nafasi ya kusikiliza haya machache, nilitaka nizungumze mambo yanayochangia vijana wafeli mengi, lakini naomba niishie hapa. Ila kwa hii point moja niliyoizungumza, naomba ifanyie kazi. Kuanzia leo, panua ufahamu wako. Mungu alimuumba kila mtu ili aje afanikiwe, awe bora zaidi. Mungu hakumuumba mtu ili aje aajiriwe. Ndio maana ukisoma maandiko, Biblia inasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu akatawale. Kutawala tunamaanisha ni kutembea juu ya kila kitu, kuwa na mamlaka juu ya kila kitu. Kila mtu ameumbwa awe mtawala. Rafiki, kuanzia sasa utakapoingia kazini kwako, utakapoingia kwenye biashara yako, badilisha mtazamo wa kumtamani mtu. Badilisha mtazamo wa kutaka kufanikiwa kama fulani. Badilisha mtazamo wa kutaka vitu ambavyo alivyonavyo fulani. Wewe una kitu ndani yako kikubwa sana. Na kama utaamua kukiishi ama kukitumikia hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako, na kuthibitishia, your life will never be the same. Fanya yote, mtangulize Mungu. Ninaitwa Deus M. Ndololo, kocha na mwalimu Deus M. Ndololo. Karibu sana katika video nyingine zijazo, nitakushirikisha mambo mengine ambayo yanamfanya kijana awe maskini. UMASIKINI ni matokeo ya mambo anayoyafanya mtu, na vile vile utajiri ni matokeo ya mambo anayoyafanya mtu. Ni rahisi zaidi kuwa maskini, lakini ni vigumu zaidi kuwa tajiri, kwa sababu umaskini ni kama vile kushuka mlima na utajiri ni kama vile kupanda mlima. Kuanzia leo rafiki, amua kuupanda mlima wako wa mafanikio, amua kupambana ili ufike kule ambako Mungu anataka ufike. Nakusalimu. Kutakia siku njema, Mungu awe nawe, mafanikio mema. Subscribe katika YouTube channel yangu ili kusudi kila mara nitakapokuwa na post video ya mafundisho uweze kujifunza machache ambayo yana uwezo wa kuyabadilisha kabisa maisha yako. Kumbuka, swala la mabadiliko si swala la wengi, ila ni swala la mtu binafsi, mtu mmoja binafsi. Hauwezi kuamuliwa kubadilika na mtu, ila una uwezo wa kuamua wewe mwenyewe kuyabadilisha maisha yako. Usifuate mtu, badilika. Kutakia siku njema. God bless.